Jana serikali ilitoa taarifa kupitia kwa msimamizi mkuu anayehusika na zoezi la kunasua kivuko hiki ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Alitoa taarifa juu ya harakati ambazo zinaendelea hapa za kujaza upepo kwenye maboya na hatimaye kufanya kivuko kule ndani waweze kutoa maji kwa kutumia pump na hatimaye kivuko kiweze kuelea, wanasema kifloat, kiweze kuelea na kisha elea waweze kukiibua na kukipindua na kukisogeza huku pwani, na hatimaye zoezi lile limekamilika. Lakini wakati zoezi lingali likiendelea kukamilika hapa katika mwalo wa Bwisya, mtazamaji wa TBC, tumeamka asubuhi ya leo ikiwa baadhi ya mizigo na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwemo katika kivuko cha MV Nyerere vikiwa vimeshasogezwa na maji hadi hapo pwani. Tumeona baadhi ya mikungu ya ndizi, kuna mikeka, kuna makreti matupu ya vinywaji yako hapa, kuna nguo pia. Kwa hivyo taratibu baadhi ya mizigo inaanza kusogea sogea, lakini hasa ni baada ya jana zoezi kufanyika na kukisogeza kidogo juu kivuko chenyewe cha MV Nyerere, na hatimaye tunaanza kuona sasa baadhi ya vitu vinasogea. Bado hakuna taarifa za pengine ongezeko la miili ambayo imepatikana zaidi ya miili miwili ya watoto iliyopatikana jana na serikali kupitia kwa mwenyekiti wa kamati husika na uratibu zoezi zima la uokoaji na uopoaji hapa, Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe ambaye ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, akatoa takwimu za hadi jana kufikia miili 226 ya Watanzania wenzetu waliopoteza maisha katika ajali ya kivuko hiki cha MV Nyerere. Lakini wakati baadhi ya vitu na bidhaa mbalimbali zikija huku pwani, pale katikati ya maji mara ambapo kivuko chenyewe ndio kimezama pale, kilipinduka na kuzama, bado jitihada zingali zikiendelea za wataalam, na utatazama katika runinga yako hivi punde mtazamaji wa TBC ni kwamba jitihada zingali zikiendelea, na kama alivyotoa ufafanuzi mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo hapo jana, ambaye ndio anaratibu zoezi zima hili akisimamia, ni kwamba kazi inayofanyika pale ya wataalam sasa ni kukibinua kile kivuko, lakini kukibinua kwenyewe ni kwamba kadri wanavyokinyanyua kwa kutumia maboya kule chini, kuna na nafasi hivi ambapo maji yamejaa ndani ya kivuko. Sasa wanakuwa na tahadhari kwamba huenda wakakinyanyua na kikachota yale maji, na badala ya kukinasua kikaa kimeelemewa na uzito wa maji na kikazama tena. Kwa hivyo kuna mashine ambayo inafika ambayo ni pump, itakuwa na kazi moja tu na ishafika tayari kuweza kuingiza ndani na kuvuta yale maji ili kiwe tupu ule ndani, kuwe na vacuum, kiwe na uwazi na hatimaye kiweze kunyanyuka na kiweze kupinduliwa kifikishwe huku nchi kavu. Lakini pia kuna crane ambayo itafika hapa ili iweze kukinyanyua zaidi na zoezi liweze kwenda kwa njia ya uzuri zaidi na hatimaye kukamilika. Kwa hivyo bado shughuli inaendelea pale, na kama unavyoshuhudia upande wa kushoto kuna kama weupe weupe hivi, kuna rangi mbili pale mtazamaji, kuna nyeupe na kuna blue. Kuna blue kule nje upande wa chini wa kivuko, kuna nyeupe pale hadi kule upande wa mwisho kabisa ndio ile cabin, mahala ambapo kuna cabin ile ya nahodha, lakini pia chini yake ndio upande wenye engine, ndio upande ambao unaonekana. Kwa hivyo taratibu taratibu zoezi linaendelea na hatimaye huenda zoezi zima likakamilika, na panapo majaliwa yake Mungu basi kazi imekamilika na kivuko kimenasurika, amini kimetolewa katika eneo ambalo kimepinduka na kuzama pale Mbozi Katala.
Katika upande wa mkono wako wa kushoto Enoki, nimeshuhudia meli kubwa ikiwa imetia nanga pale, pengine nayo inahusika katika kunasua kivuko hicho.
Mbozi, sijakusikia, naomba urejee swali lako, naomba usogee karibu hapo urejee swali lako, sijakusikia.
Enoki, katika upande wa kushoto kwako kuna meli kubwa pale imetia nanga, pengine nayo inahusika katika zoezi la uratibu wa kunasua kivuko hicho.
Umezungumzia upande wa kushoto kwangu Mbozi, kuna vivuko viwili, kuna MV Clarias na MV Nyehunge. Clarias hii hapa imeweka gati hapa tangu siku tunafika hapa baada ya kivuko hichi kupinduka na kuzama, lakini ile MV Nyehunge ambayo iko upande wa pili kule ndio ambayo inafanya huduma sasa hivi ya kuvusha wananchi kutoka upande mmoja wa Ukara kwenda kule upande wa Bugorora. Lakini jana serikali ilitoa taarifa kwamba kuna kivuko cha MV Temesa hivi sasa kiko pale Mwanza na kinafanyiwa matengenezo na wataalamu, wanakiangalia kina hali gani waweze kuifanyia ukarabati mdogo mdogo ambao unahitajika, na huenda kesho kikafika hapa kwa mujibu wa taarifa ya serikali, na kikishafika hapa kitakuwa sehemu ya kusaidia kuweza kuwavusha na kushughulikia huduma ya usafiri kwa wananchi wa Ukara na visiwa hivi vya Ukerewe. Ukerewe ni kubwa Mbozi, ina visiwa takriban 38.
Katika visiwa hivyo, visiwa 34 ndio vina watu wanaishi ndani yake. Kwa hivyo huduma na usafirishaji wanatumia zaidi ziwa Victoria kuweza kuhama kutoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine. Kwa hivyo shughuli za safari zipo, lakini serikali imetoa taarifa kwamba kuna kivuko cha MV Temesa kiko Mwanza kitafika leo, lakini pia jana mapema Mheshimiwa Rais alitoa agizo ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofika hapa alitoa taarifa hiyo. Agizo hili ni kwamba limetolewa na Mheshimiwa Rais, limeenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naye pia akamwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe kwamba itangazwe kandarasi ya mapema sana, itangazwe tenda, wanasema zabuni, itangazwe zabuni kwa mradhi ya mapema sana, na zabuni ikitangazwa basi apatikane mzabuni ambaye atafanya shughuli moja tu ya kutengeneza kivuko kipya. Kitakuwa ni kina uwezo mara mbili ya hiki ambacho kimezama hapa, na kitakuwa na uwezo wa kubeba tani 50. Hichi cha MV Nyerere kilikuwa na uwezo wa kubeba tani 25, lakini pia kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na kuendelea. Hichi kilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 100 mpaka 101 hivi. Kwa hivyo serikali inatambua umuhimu wa usafiri na inatambua jitihada kubwa ambazo inabidi ifanye kuweza kuwakwamua wananchi hawa na shida ya usafiri ambayo huenda ikatokea, lakini serikali imetambua hilo, na ukiacha swala zima ambalo linapatiwa majibu la usafiri, jana pia Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba familia zote ambazo zimepotezewa na ndugu wamefariki, wamepoteza maisha hapa, basi kuna nyongeza ya shilingi milioni 1 kwa kila familia, na hiyo fedha shilingi milioni 1 ni nyongeza baada ya shilingi 500,000 ambayo ilikuwa kila mfiwa anapewa. Yaani unapozungumzia mfiwa hapa Mbozi, kuna baadhi ya familia baba ama mama kapoteza watoto wawili, ama baba kapoteza mke na mdogo wake, kapoteza na mtoto pia. Kama kuna mzee mmoja amepoteza watoto wake wawili, kapoteza mke wake na mdogo wake, basi kwa kila mwili mmoja ambaye raia alipoteza maisha kwenye ajali hii, basi kuna nyongeza shilingi milioni 1. Kwa hivyo kwa mtu ambaye amepoteza ndugu wawili kwa mfano ni shilingi milioni 1.5 kwa kila mwili mmoja. Kwa hivyo jumla ni shilingi milioni 3. Na leo zoezi la kugawa hizo fedha kwa wafiwa linafanyika, lakini pia wale Watanzania wenzetu ambao ni 41 walionusurika kwenye ajali hii mbaya kabisa, nao pia watapatiwa shilingi milioni 1. Lakini Mbozi, kabla sijarejesha matangazo kwako, kuna baadhi ya wananchi ambao tuko nao hapa ambao wananchi hao tunaweza tukazungumza nao, labda japo mmoja tuongee naye, na ni wakazi ama ni mmoja kati ya wakazi wa hapa kwenye kisiwa hiki cha Ukara. Mzee wangu karibu sana. Kwanza habari ya asubuhi, simama kwa hapa jirani tu, angalia kule kamera, watu wa Tanzania kuone. Jina lako nani mzee wangu, na utueleze wewe ni mkazi wa hapa. Mheshimiwa Rais ametangaza shilingi milioni 1 ya nyongeza kwa watu wote ambao wamefikwa na ndugu zao mauti hapa. Umeipokeaje hii hali?
Mimi kwa jina naitwa Jacob Erasto Tugu. Hii nyongeza milioni 1 nimeipokea kwa furaha, kwa sehemu ikapate kutufuta machozi. Na kwa kweli nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki kinachoendelea kufanyika katika uokoaji. Na tangu leo ni siku ya 6, naona jitihada ikifanyika kitaifa kwa hali na mali ili angalau boti hii ipate kuwepo nje. Na pia nimesikia jana akitangaza kwamba jitihada ya kutafuta usafiri tena unafanyika kwa haraka sana. MV Temesa itakuwepo hapa kwa ajili ya kutusaidia kama wananchi wa kisiwa hiki, kutupa huduma ya kuendelea na kufanya shughuli zetu za mara kwa mara ng'ambo na ndani ya kisiwa hiki.
Mzee, nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, Mbozi Katala na mtazamaji wa TBC, ni mwananchi huyu ambaye ni mkazi wa kisiwa hiki cha Ukara, na shukrani zake ni kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa namna ambavyo wamewatazama wananchi hawa. Kuna nyongeza ya fedha kwa wafiwa, lakini pia kivuko cha kutatua matatizo ya usafiri kwa haraka kitafika hapa leo, kivuko cha MV Temesa. Na kwa ujumla, mtazamaji wa TBC, hadi kufikia jana michango ya wananchi pamoja na mashirika na taasisi za dini kwa ujumla ni shilingi milioni 397 na elfu 20 zimepatikana, shilingi milioni 397 na elfu 20, na bado michango ingali ikitolewa. Bila shaka leo tutapata taarifa pia hapa baadaye kutoka kwa mwenyekiti wa kamati na uratibu zoezi hapa ambaye ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, kama kuna nyongeza ya michango ambayo imepatikana. Na nyongeza hii jana kuna Mtanzania mmoja alifika hapa akachangia shilingi 20,000, na kuna taasisi inaitwa GGM Geita Gold Mine pia wamechangia shilingi milioni 30 pamoja na katuni za maji 2400 kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata Tatizo hili la kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere.